Asante kwako ambaye unaendelea kunipa muda wako ili niweze kutumia vyema katika masikio yako. This is Hope TV na mtangazaji wako ni mmoja, ni Uncle Perfect. Instagram ni Uncle Perfect underscore 444 na Facebook ni Uncle Perfect na Facebook page tunaitwa Hope TV. Asante. Waswahili husema kwamba ningejua ni majuto na ningejua ni kauli ambayo inakuja baada ya kuwa umeweza kukosea. Na siku zote wanasema kwamba majuto ni mjukuu. Ndiyo yamemkuta dada yetu Shishi Baby Shilole. Sasa hivi ana mgawa wake huko jijini Dar es Salaam, unatikisa kwa sana, kwa unalisha wasanii na watu wengine kibao kwa bei nafuu sana. Anaitwa Shishi Foods. Huyu ni msanii tunamjua kwa ngoma zake kibao, ameweza kutamba na hivi siku za karibuni aliweza kuachia Nikagongee remix ya Baddest. Najua ni imekuwa ni hit song kubwa sana ya mwaka huu, inaenda kumaliza ikiwa bado iko on top kwenye chati zote. Shishi ameweza kutoa tamko kwamba anajutia sana kwa nini aliweza kuchora tattoo, na anasema kwamba hizi tattoo labda ni kwa sababu ya ushawishi wa marafiki au ni kuiga kwa watu ambao alikuwa anaona wamechora tattoo, lakini sasa amesema yeye anajutia mno hicho kitendo, na anasema kwamba itambidi alipie $2,000 kwenda Sweden kutoa hizo tattoo, na hiyo ni bei ya kutoa tattoo tu, hajaweka malazi, chakula sehemu na vitu vingine akiwa huko safarini. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa sana, na amesema yeye ni Muislamu na kwenye dini yake hawaruhusu kuchora tattoo. Anajutia sana, na naomba nikuase kwamba ndugu yangu usipende kufanya vitu kwa sababu uliona nani kafanya au nani kafanya nini. Ni maneno aliweza kuyasema Shilole na mnukuu. Shilole wengi tunamjua, wengi tunamfahamu, ni dada ambaye tumemfuatilia, watu wengi wanaiga nywele zake na wanafuatilia kazi zake, na kiukweli ni watu waliopitia sana shida na matatizo mengi, lakini aliweza kupambana mpaka sasa hivi tunamjua wengi na ni superstar. Instagram ya Shilole Shishi Baby inafahamika kama Official Shilole, ina watu milioni 5. Unaweza ukaangalia ni kwa jinsi gani watu wameweza kumfuatilia na wanafuatilia kazi zake. Lakini ameweza kutoa tamko kwamba anamtafuta mwalimu wa gym Shilole kwa sababu amekuwa na tumbo kubwa sana, na anasema ni tatizo kubwa na ndo kinamfanya asiachie drop singles na nyimbo zake nyingine, asiweze kuwemo kwenye industry kwa sasa hivi, maana anaona umbo lake limekuwa kubwa kubwa tena sana. Asante kwako wewe ambaye unanifuatilia. This is Hope TV, tuko pamoja kila wakati, kila muda. Subscribe.